Yetu imepiga hatua kubwa na kupata mafanikio katika mapambano dhidi ya malaria, ambapo kiwango cha maambukizi ya malaria kimepungua kutoka karibu asilimia 45 kutoka asilimia 14.8 mwaka 2015 hadi asilimia 8.1 2022. Pamoja na mafanikio makubwa, bado mkoa wa Shinyanga una changamoto ya kiwango cha juu cha malaria kwa asilimia 16, ukishika nafasi ya 4 na kuwa na kiwango kikubwa cha malaria kati ya mikoa 26 nchini. Hivyo mkoa wa Shinyanga unatakiwa kuongeza juhudi katika mapambano dhidi ya malaria ili kufikia malengo ya kitaifa ya kupunguza na kutokomeza ugonjwa wa malaria ifikapo 2030.
Moja ya hatua ambayo imechukuliwa na serikali ni kugawa vyandarua hivi bure. Sasa tulikuwa tumesema kuna watu wamejiandikisha asilimia 96 kwanza, lakini hiyo nashukuru sana na nawapongeza sana wananchi wa mkoa wa Shinyanga kwa kujitokeza. Lakini kuna wachache waliobaki. Bwana, njoo ujiandikishe tukupe chandarua bure uji. Ukatoka hapa unasema serikali hii, ndugu zanguni, hii serikali, kuna watu wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake. Na kwa hiyo haki hii tuipe serikali. Serikali hii imekuletea, tumekaa hapa. Tungeweza tukagawa hivi vyandarua tu kimya kimya, lakini tumetaka tukutane hapa hii siku ya kwanza na mamlaka zote zione na muone magari yote haya ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamekuja hapa kwa sababu ya nyewe wananchi, na wala hamlipi hata senti 5. Wanataka wagawe. Kinachoombwa na serikali ni kutumia hiki chandarua, na unaomba utumie hiki chandarua ili usiumwe malaria. Na kwa kutokuumwa malaria kunamaanisha kwamba na afya yako inazidi kuimarika. Kuna kuumwa malaria kunaweza kusababisha hata na mashambulizi ya magonjwa mengine katika mwili. Yaani inadhoofisha mwili wako na inadhoofisha nguvu kazi ya kwako wewe mwenyewe kwanza katika kujiletea maendeleo wewe. Kama ni shamba huendi, kama ni kwenye biashara huendi, kama ni mahali pengine huendi. Sasa serikali hii ndio inafanya kazi hiyo. Chukua chandarua bure, uende ukafanye nini? Uende ukakitumie.
Kwa leo tupo hapa kwa ajili ya kuanza awamu ya mwisho ambayo sasa ni ya ugawaji wa vyandarua kwa wale wote waliojiandikisha kwenye vituo ambavyo viliteuliwa, vituo takriban 600 kwa ajili ya ugawaji wa vyandarua. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, zoezi hili liliweza kuwa na utaratibu mzuri sana. Wizara ya Afya ilikuwa na kazi ya kuratibu zoezi hili tangu uandikishaji, uhamasishaji na mpaka ugawaji. Bado Wizara ya Afya pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI wanaendelea kuratibu, kufuatilia na kusimamia kwa kushirikiana na mamlaka ndani ya mkoa wa Shinyanga. Zoezi la usambazaji wa vyandarua limefanywa na MSD, na ndio maana wako hapa, walipewa hiyo dhamana ya kuhakikisha kwamba vyandarua vinasambazwa kulingana na idadi ya wananchi waliojiandikisha na kuhakikisha kwamba hakuna mwananchi ambaye atakosa chandarua katika mkoa wetu wa Shinyanga.
Neti tulikuwa tunanunua 16,000 na neti zilikuwa nyepesi na zinatoboka. Kwa hiyo sasa swala awamu ya sita, kwa kweli tunamshukuru sana Rais kwa kutuletea neti hizi. Kuanzia sasa sisi malaria kwetu basi tena.
Na naitwa Hassan Idi Saleh Mayuki, ni mkazi wa hapa hapa Udi Shinyanga. Kwanza kabisa nashukuru uongozi wa mama yetu Samia Suluhu Hassan kutuletea vyandarua hapa Udi Shinyanga. Wanakijiji wote tumepata vyandarua, lakini sasa naomba wanaume wenzangu, hivi vyandarua havileti athari yote juu ya tendo la ndoa. Alafu vyandarua hivi tumepewa tuvitumie kwa kuepukana na mbu, na tusivitumie kwa sababu ya kuweza kutegea samaki au kufugia kuku au kufanyia mambo yote. Kwa hiyo mimi nashukuru sana na wananchi wote wa Udi Shinyanga nashukuru kwa kupata vyandarua.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.